Asante, asante Shehe, nilikuwa naomba kuuliza swali moja.
Naam, karibu.
Naam, kwamba mtu umeachana na mke kwa talaka tatu, eh? Alafu kisha kwamba inasemekana tena usimrudie yule mtu mpaka aolewe aachike. Ina maana kwamba maamuzi mengine ya aina yoyote ya kutubia kuhusu lile swala linakuwaje? Haliwezekaniki kabisa au inakuwaje? Nataka kujua hapo.
Yaani kwa maana kwamba mtu kishamwacha kwa talaka tatu, sio?
Ndio.
Haya, shukrani Omari kutoka Dar es Salaam. Sikiza fursa Sheikh.
Hakika.
Asante.
Matuga, mke ni mtamu bwana. Jamaa anaulizia tauba. Allahu akbar.
Naam,
Hapa bwana ndio utajua thamani ya mke. Yaani wewe ukitaka kujua thamani ya mke cheza na talaka. Yaani wewe cheza na talaka. Yaani kuna wanaume wengine wamefanya vijidume. Mara moja mimi nakuacha wewe au jihulu. Wewe endelea kufanya hivyo. Alafu sasa siku zikija zikiisha, ndio sasa siku kama vile umeamka, nimefanya nini? Ndio jamaa hapo. Allah muhifadhi. Hakuna, yani hii ni amri ya Allah. Talaka ya kwanza kama itaenda kisahihi.
Naam.
Talaka ya kwanza itaenda kisahihi. Talaka ya pili ikaenda kisahihi. Ikaja ya tatu ikaenda kisahihi. Zimetimia. Zikitimia haruhusiwi mpaka olewe na mume mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili. Mara ngapi? Mara mbili.
Naam.
Sawa sawa, eh? Katika mara mbili hizo vipi yani? Kwanza kinachotakiwa talaka ni wewe mke wako wakati unamwacha. Kama mmetokezea kuna magomvi, unamwacha wakati gani? Unamwacha paka atakapoingia kwanza kwenye zile siku zake. Akiingia kwenye siku zake, akitwaharika ndio unamwacha. Hii ndio talaka ambayo inaitwa talaqun sunniyi, talaka ya kisunna. Ushafahamu? Kisha baada ya hapo, umeelewa lakini?
Naam.
Kisha ikatokezea siku ya masiku, ukaja ukamrejea. Baada ya kumrejea ikatokezea siku ya siku, ikapatikana shida nyingine, ukamwacha tena katika misingi hii niliyoizungumza. Ukaja ukamrejea, ikabakia moja. Siku ya masiku ukaimalizia ile moja. Uliposema watu wakakwambia banat, inaitwa bainunatul kubra. Zimefika ngapi? Tatu. Sasa ya tatu hii hata ile eda, ili kuonyesha hapa wanazuoni wanasema ile ya tatu eda ya yule mwanamke anaweza kukalia kokote pale kwako au sehemu yoyote au kwao anaweza kukaa. Sasa si lazima kubaki pale, kwa sababu ile Allah anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Allah anaweza kuleta jambo lingine na matokeo mengine yakatokezea ukamrejea, hapo hakuna rejea tena. Kwa hiyo ni nini? Hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Mwingine hakuna tauba wala hakuna chochote, ndio ishaisha hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tunachosema kama ilikutokezea fanya subira, na pia uruhusiwi kufanya mbinu. Wanasemaje nini Waswahili? Wanasema kutengeneza mazingira haikubaliki. Tengeneza mazingira kumtafuta mtu Kamoe alafu Umwache.
Kaoe bwana. Umwache.
Tena saa ingine anasema ukimoa bwana, asi hata usisogee sogea. Vipi bwana wewe? Unajidanganya nafsi yako kiasi hicho. Hii bwana ni haram. Laana Allah almuhallala walmuhallalu lahu. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo ndio pale Mwenyezi Mungu Mtume anasema amelaaniwa mwenye kuhalalisha na mwenye kumhalalishia mwingine. Yeye ni mal'un, yani matrudu min rahmatillahi, amefukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sielewa. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna toba, ndio mambo ya kama ni wewe, na kama zimebakia mbili, muombe Allah, usiende kwenye talaka. Ndio maana mara nyingi mimi nawaambia wanaume nyinyi, hata likitokezea jambo lolote, watu hawawazagi talaka, wanawazaga tutalimaliza vipi jambo letu hili mimi na mke wangu.
Naam, naam.
Mmeelewa? Huwa ni hivyo, talaka huja mwisho kwamba mmeshindwana na watu washauri, wazazi pande mbili ya huku na pande ya huku wameshindwa, maulamaa, maduati, madai, walimu wameingilia kati, hakuna. Basi ndio inakuja talaka hii moja tena, inakuwa nini? Moja, talaka rajiia. Tena hiyo anaachwa nayo kabisa, hakukupatikana mwafaka, inaachwa hivyo hivyo, kwa sababu talaka moja Eda miezi 3 ikiisha, na yenyewe ni talaka tayari, ameachika, isipokuwa kuna fursa hii moja. Yule mwanamke atakapokuwa amemaliza eda, yani huyu mume huyu, yakipatikana mapatano mbele, anaweza kumuoa upya, alafu ile talaka moja ikaendelea kuhesabiwa, lakini kwa ridhaa yake mwanamke. Na mwanamke pia anaweza kuolewa kokote, hana kizuizi pia, eda ikiisha.
Eda ikiisha, naam.
Wallahu a'lam.